Kwa kutembea.
Nashukuru chama.
Asante kwa kutembea headquarter.
Nimeshukuru chama.
Na umekuwa ukinipiga sana ukisema ni wenye, Wanye. Karibu sana Wanye kwa nyasi safi. Ama najua sometimes tunaweza kuwa tunafikiri ni Wanye unamaanisha Wanye Wanye.
Ningesema Wanye Road. Wanye Road ndani ya Runda. Wanye hii ilikuwa inaitwa Wanye kitambo kabla huyo mama hajatoka hapa Runda. Sasa wamebadilisha wanaitwa
Ama wale watu ambao wanaitwa Wanye, mwenyewe huyu alikuwa anaishi huko.
Yeah. Ule mama anaitwa Wanye bomake pale, tunasema Wanye Road, sikujua jina ya kusema.
Okay.
So tuko Runda ndani.
Haya, safi safi safi. So tumeshukuru sana. Mimi na watu yangu, niko na umbwa, niko na wewe kwanza unasemanga kuna mshoshoko kwa rooms.
Hamna.
Amejificha. Twende sasa hivi tuangalie kama kuna mshoshoko.
Hapana. Mimi sijaisema hivyo.
Kwanza unajua Cassypool unajua sasa hapa kwangu.
Ya, sijaisema. Naomba msamaha chama.
Unajua Cassypool naweza kukupiga hapa leo kwangu leo.
Chama naomba chama naomba msamaha. Mwenye aliharibu hiyo maneno ni Kotia. Ndio aliniambia niongee hivyo. Na mimi nafanya maokoto hapa.
Unajua anasema eti niko na mshosho anatoa makamasi.
Hapana, hapana.
Unajua wewe
Na niliongea wapi? Wakili mimi niliongea wapi? Mimi niliongea wapi?
huyu mzee anasema
Mimi sijaongea pahali shehe.
eti kuna kamshosho hapa kanatoa makamasi bwana.
Ni njaa. Ni njaa. Hata mimi alinipiga sana huyu jamaa. Ni njaa.
Kuja tuongea hapa kando.
Mimi nilikuwa ni njaa.
Kuja tuongea hapa. Kuja nifanye maokoto hapa kando.
Hapana, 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 hapana.
Zima hiyo kamera na nini kwa tufanye maokoto.
Oh, unapiga mtu akikupatia kitu unageuka.
Ah? Edi zima hiyo kamera tufanye maokoto.
Ni njaa. Ni njaa inasumbua, lakini iko sawa sasa.
Sasa hivi ametoka majuu, unanuka harufu
Tena amenona,
Yes.
ya chumvi ya majuu.
amekuwa mweupe.
USA. Yeah, I mean Europe.
So tuseme tu shida yako imekuanga ni njaa.
Europe. Sina njaa, njaa sina. Pesa yenye napewa ni pesa mingi.
Kwa sasa. Kwa sasa sema una njaa kwa sasa.
Shehe.
Unajua hiyo point? Njaa haikuange na njaa haitaisha. Hata sasa nikifanya maokoto nitawapiga kesho tena mnipeke.
Sasa sikiliza, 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 sikiliza. Sasa gospel venye umesema irudi, itarudi.
Yeah. Na nimeomba gospel irudi.
Inarudi, tunashikana pamoja.
Yes.
Huyu tumesema ndio chairman wetu wa Europe.
Huyu ni Gospel One Europe na wewe ni chairman wa magospel yote in and out of the country.
Europe. Yes.
Anybody parading himself as a gospel chairman, taka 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 taka.
Eh? Eh? She usikasirike. She usikasirike. Sasa sikiliza. She, tulikuwa na mpangilio. Tulikuwa na mpangilio. Sawa. Europe, America umechagua nani?
America sasa haina mtu, lakini sasa unajua nimesema not haina mtu, chairman bado ni because tuko na tour ya America, tuko na tour ya Canada.
Okay.
Tunabaki kukua kwamba mimi I associate myself with people wenye wako na value. Wewe nikikushikilia kuna value, huyu nikimshikilia kuna others are wengine ni others.
Others.
Yes.
Ash. Na
Tufufue industry ya gospel.
Mimi sasa niko na tour ya Keroka, Kisii, na niko na tour ya Shinyaluba pale Kakamega.
Yes. Uh-huh. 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 Shimala bandu.
Shimarabando. Na niko na tour
Uh-huh. Uh-huh.
Sagana.
Uh-huh.
Nyinyi mnapiga Europe, mnapiga Canada, yani
Tupatie tarehe.
Tunakuja.
mko na madharau.
Sio lazima turudi.
Tupatie tarehe.
Yani mko na madharau.
Tupatie tarehe tutakusupport.
Chama lazima tukuje kwako. Lazima tupe tarehe.
Tupatie tarehe tutakusupport.
Yani mmekuja kuniringia. Eti Canada, Europe, wapi?
Hapana.
Wewe ndo chairman.
Australia mjataja bwana. Mbona hamwendi Australia?
Kama ingekuwa ni kuringia
Iko.
Iko
tungekuja hapa basi.
Sisi ndo tumekuja kwako. Sisi ndo tumekuja kwako.
Australia ni lini? Australia ni lini?
Tumekuja, umetoka kwa gate 10 minutes. Una madharau chama. Usikuwe hivyo.
Hii si plot bana.
Gospel One Europe.
Hii si plot bana.
Gospel One Europe.
Lakini sikupenda kwangu. Unajua kuna distance.
Yeah.
Alafu unajua simu yangu mpaka kwa gate.
Najua. Na kijana wako mkono alikuja akachungulia, akaniambia, nikamwambia mimi naitwa Cassypool, akaniambia sikujui.
Haiko
Alijui, I don't know you. Ikabidi nikamwambia ambia boss wako siongeange na umbwa, naongea na mwenye umbwa. Sasa nikamwambia ambia boss wako.
Umemtusi?
Nikasema siongeange siku zote na umbwa, naongeanga na mwenye umbwa.
Okay.
Na ndio maana nimekuja kuongea na mwenye umbwa ambao wewe ndo chairman. Dr. Eddie.
So, tumefurahi sana. Tumefurahi sana pia mtu include katika hiyo ufalme wenyu ya kupiga matua za majuu.
Ndio
Pia sisi tumenyenyekea.
Yes.
Sisi unajua sasa mimi ndio na represent Gen Z generation.
Yeah.
Nyinyi kama wazee support vijana kama sisi. Mimi sasa mimi ndio nafanya mimi sasa ndio king wa Arbantone ya gospel.
Wazee ndio hawa bana. Wazee ndio hawa.
Yes.
Mimi sasa hii.
Yeah.
Arbantone.
Unapiga.
Mimi.
Unapiga.
Alafu msieni mimi si kuanza kuimba kitambo. Hiyo time nyingine nilikuwa naimba by mistake. Sasa hii ndio nataka kuimba sasa. This is the right time.
Kabisa.
Saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii.
Nimekubaliana na chairman. Na nimesema mtu yote ambaye atasimama mbele ya hii movement tutampiga.
Na wasanii wa Kamba waache kumisbehave. Mambo ya kutingisha hiyo hatutaki, hiyo sio gospel. Tumekataa.
Sawa.
Wanakata ngaka.
Umeelewa? Mambo ya kufanya hivi, hiyo sio gospel. Hiyo sio gospel.
Wana bolt inakatika.
Hiyo sio gospel.
Mwili iko huku, nini iko huku.
Alafu namba 2, hii wakianza kuongea hizi mambo zao za tabia mbaya, wawe wanatoka wanaacha kuongea Kizungu, wanaacha kuongea Kiswahili, waongee Kikamba, waongee Kikamba hivyo.
Yes. Yeah. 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 Lugha yao ya huko.
Hii lugha yao, kwa sababu unaweza ni tabia mbaya.
Yes.
Unajua wasanii wa gospel wa Luhya hawajajua kwamba hizo tabia ziko.
Yes.
Wakisii, yani ngoja nikwambie ile tabia mbaya Wakisii wanaweza fanya ni kuongea kwa matope. Kama Embarambamba. Wewe
Wacha wengine Embarambamba. Embarambamba is the number one gospel artist in Kenya. Gisi ya Nairobi anaongeanga hivyo.
Kuna kitu kinaimba nani hapo? Sikiliza. Yaani tabia mbaya, the worst character ama ni
The worst that can be done, the worst.
watu pia hujui Kizungu.
Kizungu pia imekuja na meli, corruption ikakuwa.
The worst tabia. Kwa Kizungu hiyo.
Ndio hiyo. The worst.
Umetoka Europe na hujui Kizungu bwana.
Kizungu watu waongee Euro.
Oh.
Europe waongee Kizungu. Hawajui.
Sawa, sikia.
Wanajua lugha zao.
Sikia, tabia mbaya.
Manners.
The worst manners.
Yes.
The worst manners ya Wakisii ni kuanguka kwa matope.
Yes.
Mambo ya hizo tabia sijui ushoga, si hatujui bwana.
Tunakataa.
Sasa Wakamba wanatufundisha tabia mbaya. Number 2, ya mwisho.
Wasanii wa baadhi, weka hiyo baadhi, wachache.
Wazee, baadhi, si wote, si wote, si wote by the way.
Yes, yeah.
Wako wengi wazuri.
Disclaimer inawekwa hapo.
Lakini kwa nini wasanii wa Kamba wa secular wako na tabia mzuri kushinda wasanii wa wanashe
Na wanaimba vizuri bro. Wanaimba vizuri, hata wanaimba wimbo wa Mungu vizuri. Lakini gospel kuna baadhi center bolt imeenda huku, mwili imeenda huku. All in all tunasema
Na mambo ya Kanyari, unajua Kanyari pia anapeana platform kwa ushoga.
hapana, Kanyari ni mtumishi wa Mungu, tusinyooshe kidole kwake.
Oh, ni tulisema.
Amepakwa mafuta na mtu yote.
Na story ya Choku.
Siwezi ongelea.
Okay, sawa. Unajua si ni watumishi wa Mungu.
Siwezi ongelea. Hiyo siongelei.
Si ni watumishi. Kwa sababu sasa unajua mimi naona hata pia mimi naweza fungua nini TikTok yangu leo usiku nipe watu waache kuja kuongea hizo video.
Hiyo siongelei. Kwa sababu yeah.
So in the process tuna market ama
Unajua chairman, mtumishi wa Mungu kazi yake ni kukaribisha kila mtu kwa kanisa.
Oh, umetoka ulikuwa umeniwarn kwamba wanaweza nizimia channel.
Na ya no, mtumishi wa Mungu yote amemwagiwa mafuta, kwa na madhaifu yake na mapungufu yake, lazima tunamwachia nafasi anakuwa. Yeye anakaribisha wezi, anakaribisha washoga, anakaribisha kila mtu wapate kuja wapokee neno la Yesu Kristo. So Pastor Kanyari, thank you very much, kazi ndio unafanya, tunakutambua. Wewe ni mtumishi wa Mungu, barikiwa sana. Na tuwezi kuwekelea mkono kwako kwa vile wewe umemwagiwa mafuta, hiyo mafuta yako inaweza pigana na sisi. Yeah, na tumsupport. Na tuende kanisa yake.
Sawa. Sawa, Pastor Kanyari, tunakupenda. Tunakupenda, tunakupenda, tunakupenda. Lakini huo unakujanga sasa maybe aanze kuja live kuanzia saa 8 usiku.
Live TikTok. Yes.
Watoto wakiwa wamelala. Si yeye mbaya. Unajua yeye si mbaya, si yeye.
No. Kanisa inabeba kila mtu.
Okay.
Kanisa ile mkono yenye ilitumia kushika bunduki kupiga mtu ndio inashika Biblia inabadilisha maisha ya mtu.
Ile service, ile service. Amina.
Ule mtu ambaye alitumia ukahaba anarudi analeta mwili anapigia Mungu ni trumpet pale kwa kanisa.
Nani amekuita German?
Yote tano tisa ni ya kwamba mazee chairman, I'm grateful kwa kutuhost na baada ya Sila Gospel One. Tumeanzisha safari ya kubadilisha na kuhakikisha kwamba altar imerudishwa back, kwa sababu hii ni nchi ambayo Mwenyezi Mungu ameinua. Rais ni mcha Mungu. Mama Rachel Ruto ni mcha Mungu.
Hapo kwa mama na mama Rachel, Wakenya wana complain. Wanasema ile magoti ulipiga imeleta mafuriko mama. Tunaomba uambie Mungu wako wa mbinguni apunguze mvua sasa. Unajua Mama Rachel mlimkasirisha kalia mafuriko bana. Mama Rachel tafadhali maombi sasa punguza. Watu wamesema hawataki maombi yako.
Mvua. Maombi ya mvua bana.
Wasema unajua watu walimchekelea First Lady wakati anapiga magoti anaomba. Sasa si ndio hii inabeba maji watu. Mama First Lady tafadhali.
Tunakupenda sana.
Sasa tunakupenda lakini maombi sasa Wakenya wanasema punguze, apunguze.
Hapana, hiyo maombi ya First Lady, hiyo maombi tumeletewa mafuriko kwa mafuriko kwa kila nchi.
Mafuriko bana. Asilie tena basi. Asililie nchi.
Tumekuwa na Europe. Maji inabeba paka wale. Si kweli?
Oh.
Imaanishi Kenya ndio ya kwanza. But tunasema kitu moja ni ya kwamba First Lady ni mcha Mungu, President ni mcha Mungu, Deputy President mke wake ni pastor.
Sawa. Wewe umetoka Europe. Wakenya wanasema, mimi na pass message. Wakenya wanaambia First Lady, mama wanakupenda. Ile machozi ulipiga ukalilia Mungu imeleta mafuriko. Wanasema sasa yani imenyesha ni mzuri, mahindi itamea kila kitu, lakini imezidi. Usilie tena.
Alie lakini asililie mvua.
Asilie sana.
Asililie mvua.
Sasa saa hii mama tuombee vitu zingine, lakini usiombee mambo ya mvua tena.
Chakula nini?
Mama yetu tunaomba tafadhali, ukiweka kwa maombi, madhabahu ya Mungu imenajisiwa na watoto ambao hawafai kukua kwa madhabahu. Madhabahu ya Mungu imenajisiwa na maproducer na mapresenter na watu ambao wamenajisi muziki ya nchi na muziki na altar ya Mungu. Ukipiga magoti, omba Mungu achukue hao watu aende nao.
Sawa. Sawa bani. God bless.
Shehe, mtangazaji.